Jeshi la Israel limesema Jumanne hii kuwa limemwokoa Farhan Al-Kadi, mateka aliyekuwa amefichwa ndani ya handaki katika ukanda wa Gaza, na kumpeleka hospitali nchini Israel ambako yupo katika hali nzuri na ameungana tena na familia yake, kulingana na ndugu yake na maafisa wa afya wa eneo hilo. Kadi mwenye umri wa miaka 52 alitumia zaidi ya miezi 10 akiwa matekani baada ya kutekwa nyara pamoja na wengine wapatao 250 wakati wa shambulio la Hamas mnamo Oktoba 7. Yeye ni mmoja wa mateka wanane tu waliookolewa wakiwa hai na jeshi la Israel. Vikosi vya Israel vilimkuta Kadi wakati wa kutafuta mtandao wa mahandaki katika kusini mwa Gaza, maafisa wa kijeshi wamesema. Alikuwa peke yake na hakuwa na walinzi wakati walipompata, maafisa hao wamesema, wakizungumza kwa sharti la kutotajwa majina kulingana na kanuni za kijeshi. Ndugu yake Hatim Al-Kadi alisema katika mahojiano ya simu kuwa alihisi furaha kuu juu ya kuachiliwa kwa ndugu yake na kwamba alikuwa katika hali nzuri kiafya. Ni jambo lisiloweza kuelezewa, Hatim Al-Kadi ameliambia gazeti la The Washington Post. Inahisi inaonekana kama vile amerudi kwenye uhai. Kadi, baba wa watoto 11 na mwanachama wa jamii ya Wabedui wa Kiarabu wa Israel, alipelekwa kwa ndege katika kituo cha matibabu cha Soroka huko Beer Sheva, kusini mwa Israel. Yuko macho kabisa na katika hali nzuri kwa ujumla, msemaji wa kituo hicho cha matibabu alisema katika taarifa mapema Jumanne. Yeye na jamaa zake walikutana tena kwa hisia kubwa ndani ya hospitali, taarifa hiyo ilisema. Kadi alikuwa mmoja wa Wabedui 6 waliotekwa nyara mnamo Oktoba 7 kulingana na ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. 18 pia waliuawa kati ya idadi ya watu wapatao 1200 waliokufa. Jamii ya Wabedui ya Israel yenye idadi ya takriban 300,000 ni kizazi cha jamii za jadi za kuhamahama ambazo huishi katika ardhi ya Israel. Wanashikilia uraia wa Israel na wana uhusiano wa familia wa karibu unaofika hadi Gaza. Pia wanakabiliwa na ubaguzi na kupuuzwa wakiishi katika vijiji na makazi yasiyo rasmi, hasa katika jangwa la Negev la Israel ambayo mamlaka ya Israel yanakataa kuyatambua. Kadi kutoka kijiji karibu na mji wenye Wabedui wengi wa Rahat alikuwa akifanya kazi ya ulinzi katika kiwanja cha kufungasha mazao karibu na mpaka wa Gaza, ambapo alipigwa risasi na kisha kutekwa nyara, ndugu yake alisema, akiongeza kuwa alipatiwa matibabu ya jeraha la risasi alipokuwa matekani. Alisema jeshi lilikuja na kunichukua. Hatim Al-Kadi alimwelezea ndugu yake akisema, sina maelezo mengi. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.